Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Leo ndio ile day ambayo Grand Music wanazindua duka lao jipya, lakini pia moja kati ya wageni ambao wamekuja kushiriki day hii ni Vixen ambaye anafanya vizuri sana na kutuheshimisha kwa namna moja ama nyingine. Naishi naye kwa dakika chache tupate kujua machache kutoka kwake. Mambo, uko poa?
Poa. Yeah.
Harakati zinaenda.
Zinaenda kabisa.
Labda kwa majina ukutaga nani vile?
Oprah.
Oprah. Kwa nini umeamua kutumia jina Oprah? Maana wengi wetu tunamfahamu Oprah ni mwigizaji yule.
So, mimi mwenyewe pia ni mwigizaji ila tena ni video queen.
Right.
Ya, kwa hiyo watu ndo walitaka kuniita Oprah kwa sababu waliona wenyewe kazi yangu.
Okay. Una ukaribu gani na Rizikani au Grand Music mpya hii?
Au karibu tu ni mazoea tu ya kawaida tu.
Okay. Wali ku approach au umeona isiwe tabu nini ni washikaji uje kushow love?
No, hapana, mimi siwezi nikajileta huku mwenyewe hapana.
Na labda kwa mwaka huu hapa tutegemee utofauti upi ambao utakuja nao kwenye game, na maanisha kuwa kwenye kazi ya Uvixen.
Yeah, kazi ni nzuri na nadhani nitaendelea kufanya vizuri zaidi.
Okay. Muda ambao umefika hapa ni kipi ambacho umekiona cha kitofauti na kitu ambacho kimetokea kukuvutia kwa upande wako?
So hapana, yani kila kitu ni kizuri, tunaona mambo iko fresh.
Okay. Kila kitu umekiona ni kizuri.
Yeah.
Labda tutegemee kukuona ukiingia ndani hapo nini kwenye stage na kwenda kushow love hata kwa kudance nini na washikaji.
No, hapana, mimi siwezi nikadance.
Okay. Pisi nyingi za hapa nyumbani kuna kuwa na zile kauli za mai wangu, mtoto wa mama mkwe, alafu kuna bebe wenu na kuna bebe wangu. Hizi kauli wewe unazichukuliaje kwa upande wako?
Ni kitu cha kawaida sana.
Zipo kawaida sana.
Sana.
Lakini kwa upande mwingine inakuwa kama kikwazo kwa baadhi ya wanaume, na wamekuwa wakiposti kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara wakisema da, I say wanawake mbona kama mnakosea hivi nini, unakuwa unajiridhisha kwenye mitandao ya kijamii. Yaani unapotaka kununuliwa kitu unasikia da, bebe wangu ni kama amekiona hichi kitu popote alipo naomba ninunulie. Why usimfuate inbox mpaka uje tupostie?
Ni kitu cha kawaida maana ndio vitu vya kisasa tuseme kwa kifupi.
Okay.
Yeah.
Piskali inatakiwa izingatie vitu vipi vitatu muhimu kwake?
Sijakuelewa.
Piskali inatakiwa izingatie vitu vipi muhimu kwa upande wake? Nataka kumaanisha labda piskali anatakiwa ajishikilie kwenye njia gani? Mimi siwezi kufanya hiki, hiki, hiki na hiki.
Yeah, cha kwanza mimi napaswa nijipende, nijikubali. Yaani nikijikubali mwenyewe hata wengine pia watanikubali.
Okay.
Yeah, kwa kwanza mimi najikubali na wengine pia ndo watanikubali.
Aha. Kuna wale ambao wanaamini kuwa video vixen ni mtu ambaye ananunulika na msanii kwa muda mchache sana. Yaani msanii akijisikia kutoka na vixen kwa upande wake inakuwa ni jambo ambalo ni rahisi sana, sawa? Labda unaweza ukatupa ufafanuzi gani kuhusiana na hili? Waga ipo hivyo sana au ni maneno tu ya mtaani?
Hapana, ni maneno ya watu tu.
Maneno ya watu. Lakini wapo video vixen baadhi ambao wanafanya vitu kama na hiyo.
Ya, sasa tunapishana, sio mimi.
Upande wako hamna.
Tunapishana.
Na haiwezekani. Vipi upande wa uigizaji, speed ni ile ile, moto ni ule ule, au nguvu nyingi umewekeza kwenye uvixen?
Sasa hivi nimeshamia sana kwenye video queen, yeah.
Kwa nini kwenye uigizaji ni kama umepiga kibuti? Hakuna malipo yote ambayo unayapata au vipi?
No, hapana, naenda ila yani sio sana tena kivile.
Mtaani kuna yale maneno ambayo watu wanadai kuwa watoto wa kike mnafanya kazi ya uvixen ndio vile nini, hamna kazi za kufanya, lakini ile sio kazi ya mtoto wa kike kufanya. Kauli kama hizo unapokutana nazo kitaa, wewe inakusound vipi kwenye masikio yako?
Cha kwanza mimi najisikia vibaya. Maana kazi haikosekani. Mimi kama ni kazi ninayo, naweza nikafanya. Lazima tu kazi mimi mwenyewe naikubali, alafu naipenda pia. Yeah, naipenda sana.
Okay. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Yeah, nawaambia waendelee, yani waendelee kunitazama zaidi na mimi nawapenda sana. Na nitazidi kuwapenda zaidi.
Yeah, tunakupenda pia.
Asante.
Nakushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Yule ambaye yupo nyuma ya kamera ni Chaupole Oji. Tunawapenda sana. Bye bye.